Kaunti ya Kericho wanatarajia kunufaika na chama cha ushirika cha kahawa katika eneo hilo. Aidha, kupitia chama kipya cha ushirika cha mashinani, inadaiwa wanawake hao watapata msaada wa kifedha na mafunzo ya masuala ya kilimo cha kahawa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chama hicho, waziri wa kilimo kaunti ya Kericho ni Wedadhi Magerer Langat amewahakikishia wakulima kuwa serikali ya kaunti itaendelea kusambazia mbegu za ubora wa juu kuongeza kuwa serikali vile vile ina mipango ya kubuni mfuko wa kukopesha pesa kwa wakulima.
Kama wamama wa Kipkelion tumeweza kufanikiwa, wamama tumeweza kuwa na ile hali ya kujitegemea. Wamama wameweza kuwa empowered, wamejua kujisimamia kama wamama wenye wanachuna kahawa wakichukua kwa factory, alafu sasa wamama ni watu wa muhimu, watu ambao wanajua kuiweka ama kuitunza pesa.
County government, we are going to work hand in hand with our women, and not only women, but generally we want to talk about improvement in the entire sector of coffee. We provide seedlings to groups, good quality seedlings. Recently, our governor launched a group of people called agripreneurs, which we intend to excite the youth and women also to join agriculture.
Wamama ndio ngao muhimu katika kilimo hasa ya kahawa, na kwa mara nyingi wao ndio tunawategemea kuchuma kahawa, na tunataka kuimarisha uwezo wao kuweza kukuza kahawa kwa njia iliyo mwafaka kabisa, ndio tuweze kupata soko na pia kuweza kunufaika na mazao haya.
Naam, tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea tutakuwa tunaingia katika sehemu yetu ya ukumbi.